Last time nilifanya interview na Mwanya, nikamuuliza, akanitajia mmoja kati ya wachekeshaji ambao hawajui kuchekesha, alikutaja.
Ndio.
Ulikutana nao ile?
Nilikutana nayo, alikuwa anajaribu kuchekesha. Yaani unajua Mwanya ni mtu ambaye kama unakuwa serious ukimfuatilia wewe basi nawe utakuwa mwehu. Ni mtu ambaye anapambana kuchekesha. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajitafuta. Kwa hiyo kila kitu kwake kinakuwa content. Kwa hiyo ni kumsikiliza tu, na kama watu wanaamini katika anachozungumza it's okay, lakini mimi naamini uwezo upo, na ndo watoto wote unaowaona, hata akiwemo yeye alikuwa mwalimu. Lakini sasa hivi comedy amekuja kwenye comedy kwa sababu ya kuona sisi tunafanya.
Okay.
Yeah.
Yaani amekuja kwenye
Ameona sisi tunafanya. Yeah.
yaani wewe ndio umemuinspire.
Yeye alikuwa mwalimu. Mimi sijawahi kuwa mwalimu. Mimi nimesoma, nimeona huku hapa sipawezi, nimeamua kufanya sanaa, ndo hao unawaona. Mimi nimewaza watoto wengi sana. Wote ambao wanatamba wana majina mjini, wanaishi vizuri wote kwa sababu ya mimi kufanya hiki ninachokifanya.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo unaniambia Mwanya role model wake ni wewe.
Watashindwa tu kusema public, lakini ndo uhalisia uko hivi.
Okay.
Yeah.
Akikataa?
Sasa siwezi kumlazimisha mtu kitu, lakini uwezi, yani kama mtu amechonga barabara na unapita, kwa nini usimsamini huyo mtu? Yeah.
Okay. Sawa. Haya maneno akiyaona Mwanya haya itakuwa shughuli nyingine mjini.
Kijana wangu, kijana wangu.
Umemleta mjini.
Kijana wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, niliona comment ya shabiki mmoja akaniambia bana, kwa mfano leo Nanga angesingekuwa comedian, kama anaenda kuwa basi shughuli nyingine ambayo ingempendeza zaidi angekuwa dancer. Eti angeungana na kina Chino wana man.
Bana, hapana.
Ulishajaribu kuwa
Zamani tumecheza. Zamani tumecheza. Nikisema hivyo Moze kumbukumbu yake ikiwa nzuri atakumbuka. Fredi Makomando, kumbukumbu zao zikiwa nzuri watakumbuka. Miaka ya 2000 huko tumecheza. Mimi nilikuwa Kigo Squad. Kipindi kina Moze wako nini hawa watoto wa Magomeni, sio walikuwa wanajitaje Magomeni Mapipa. Ya, kulikuwa na kundi pale.
Na komando?
Hapana, hapana, kulikuwa na kundi sio la kudensi ilikuwa inaitwaje? Watoto wa Magomeni, ambao baadaye wakabadilika badilika, walivyokuja wakaja Kings wakapatikana pale madansa wa Alikiba. Ya watoto wa Magomeni. Kwa hiyo tulitoka huko, tumeshafanya kila kitu katika kujitafuta na makuzi ya.
Okay. Sawa, umezungumzia kuhusiana na swala la elimu kidogo hapa, umepita pita shule kidogo?
Yeah. Sio sana, lakini tumepita level zile za kutoa ujinga. La kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, tukatafuta fani za kufanya, nikasoma hotel management. Baadaye nikaona hapana, ninachokifanya kuna kitu nakipenda zaidi, basi nikaja kwenye sanaa.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa mfano likitokea deal la kwenda tu hapa jirani hapa Nairobi labda tukachekeshe, ama labda let's say Kampala Uganda kule ukachekeshe kwa lugha lakini yetu ile ya Kiingereza kidogo. Nanga, unaweza kutuchekesha kwa Kiingereza?
Bahati mbaya mimi sifanyi stand up, lakini tofauti na stand up nachekesha.
Kwenye kuzungumza lugha nazungumzia.
Sanaa hapana, sio lazima tuongee. Sanaa hapana, tunaweza tukafanya maimu na watu wakacheka mataifa yote. Sanaa kubwa ni maimu. Tunaweza tukafanya maimu na watu wakacheka, sio lazima tuongee, lakini Kiingereza mimi sio mzuri.
Kwa maana hiyo lugha haipo kabisa.
Ipo ila sio mzuri. Yaani naweza kuzungumza.
Mbona kama unataka unaitilia tilia mapambo?
Yaani nikisema naweza, hapana, naweza Kiingereza.
Sema tu kwamba lugha siwezi.
Ila siwezi kusema najua Kiingereza kwa sababu mimi sio Mwingereza. Kuna vitu tu vitanishinda, sio unanielewa. Ila kuzungumza hapa na pale, nataka hiki, nataka kwenda hapa, nataka kuongea na mtu fulani, hivyo vitu vipo.
Okay.
Yeah.
Ni kweli comedy inalipa sasa hivi eh?
Vibaya mno.
Okay, ndio maana tunamwona na ndugu yetu unanenepa sasa hivi.
Hii ni kwenye kukubaliana tu na vile ninavyoishi, lakini komedi inalipa vibaya mno, yani miongoni mwa biashara nzuri tuseme comedy. Comedy ni biashara nzuri, na tuwashukuru sana waliochonga barabara kina Koi. Wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha tulipo hapa leo watu wapewe maua yao wakiwa hai. Ya, Koi amefanya kazi kubwa sana na timu yake kuhakikisha watu wanapata hivi wanavyovipata sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Nimekuuliza hivyo kwamba comedy zinalipa kwa sababu gani? Nimeona baadhi ya magambo, I mean tambo za baadhi ya wachekeshaji wenzako. Sasa hivi bana pesa ipo, imefikia. Nimeona Saidi naye alizungumza kwamba anatumia shingapi ile sijui alisema sijui. Uliona ile interview?
Mimi zile unajua kila mtu ana namna ya kufikisha sanaa yake. Mimi zile nazionaga sanaa pia utoto, unajua kwa sababu ukishaanza kusema unatumia shilingi ngapi kwa siku, Unaweza kweli ukawa unatumia hiyo hela, kuna watu wakakushangaa kwa sababu ni hela nyingi kwao, lakini kuna watu pia wakakushangaa kwa sababu ni hela ndogo kwao. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi naonaga tu ni namna ambayo watu kuweka attention kuendelea kuwepo kwa sababu ya kuishiwa content, lakini sidhani kama ni big deal mimi kusema natumia shilingi ngapi kwa siku. Sio kitu sawa wala nini.
Okay.
Ila comedy inalipa.
Okay. Na wewe pia matumizi ya pesa kwako kwa jinsi ambavyo amezungumza Saidi sio swala dogo.
Kwa sababu tunaishi lazima tutumie hela. Yaani hatuishi kwenye barter trade kwamba utatoa ndizi upewe korosho sijui nini. Hapana, lazima utoe pesa upate mahitaji unayohitaji. Lakini sidhani kama ni sawa kusema mimi kwa siku natumia milioni 10 au kwa siku natumia milioni 20, kwa sababu sisi tunafanya kazi na watu, sijui unanielewa. Tuna ndugu, tuna familia, kuna watu nyuma yetu wengi wanaamini kupitia sisi. Sasa unaposema mimi natumia milioni 8 wakati mdogo wangu yuko nyumbani kwa sababu ya ada, inakuwa sio sawa. Yeah.
Kwa hiyo zinakukata zile ukiona labda kama comedian mwenzako kama ilivyo Saidi alivyozungumza hivyo, anasema ah, huyu dogo ana brag hivi mitandaoni, lakini kuna wadogo zake kule na nini wanaishi maisha magumu na nini.
Mimi hainikati kwa sababu kama nilivyokuambia, nimeona watoto wanakuwa.
Wewe ulivyoiona ile ulichukuliaje lakini?
Yaani kuna ya watoto wanakuwa, yani kuna namna ambayo mtu anajitengenezea status yake.
Yaani kuzungumza vile
Ili uweze kukua ni lazima uwe na mlolongo mzuri wa vile unavyovifanya. Sijui unanielewa. Binafsi mimi ili nikue zaidi ni kufanya content tofauti tofauti na kubwa zaidi. Sijui unanielewa. Sasa sijajua kwenye upande wa watu wengine wao wanakuwa kwenye mfumo upi. Kwa hiyo nikiona unatengeneza attention kama hiyo na watu wanaamua kukujadili, basi ni sehemu yako ya sanaa.
Okay.
Ya.
Hivi kwenye comedian, I mean kwenye comedy issue ya muonekano sio issue, eh? Si ndio? Utakavyoonekana, utakavyo
Yani siamini kama msanii wa comedy atakiwa aonekane kama Diamond Platnumz. Siamini hivyo, siamini kwa sababu watu kuna namna ambayo wao wenyewe wamekukubali wewe kwa namna gani. Unachokideliver na muonekano wako ni vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa. Kwa mfano, mtu kama Leonardo anachokiact na unavyomkuta kwenye maisha ya kawaida tofauti. Mwangalie mtu kama Faza Joti anachokiact na ukimkuta kwenye muonekano wake ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Ya, kwa hiyo muonekano sio kitu, ijapokuwa hutakiwi kuwa lafu. Ya.
Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu gani? Nimeona macomedian wengi sasa hivi wanashinda sana gym. Mtu kama Joel Master anashinda gym. Nimemuona Koi Mzungu ndugu yangu naye anashinda gym. Ndugu yetu Kipotoshi.
Koi ni nani? Koi hapana. Koi ni maisha yake. Koi mimi toka na mfahamu.
Lakini Kipotoshi naye anashinda gym.
Ni kipotoshi muda mrefu, mtu wa michezo. Yaani kuna watu ni kawaida yao. Yaani mtu ambaye unatakiwa ushtuke jimu imekuwaje mtu nanga. Sio maisha yake.
Ndio maana nimekwambiaje sasa twende hapa.
Sio, unanielewa? Kuna mtu kama Shafii, sio maisha yake. Wewe Eliud ukamkute jimu, unajua kuna vitu ambavyo mwenyewe unasema oho imekuwaje. Lakini sijui Ndalo, nani, Kipotoshi, toka wanakuwa kwenye tasnia zao ni watu wa mazoezi.
Okay.
Kipotoshi anacheza mpira, Ndalo anacheza mpira, ni watu ambao wanapenda sana kujishughulisha. Shangaa Steve Mweusi kwenda gym. Hicho ndo kitu cha kushangaa kwamba Steve anaenda kutafuta nini. Yeah.
Sasa sivyo, lakini ana mwili wa gym ule.
Lakini hajawahi kwenda gym toka namjua, watu hawamjui mpaka watu wanamjua mpaka leo. Sio.
Sasa watu wanasema kwa nini ndugu yetu Nanga naye asiende gym sasa hivi kitambi kimetoka, mwili unazidi kuna namna gani?
Bwana, mazoezi sio kitu rahisi. Mazoezi sio kitu rahisi. Natakiwa niache kazi, nifanye kazi. Isitoshe ni muda. Mazoezi unahitaji muda. Sasa sisi wengine tuko kama watoto wa mbwa, lazima tutoke ndo tuweze kula. Sasa tukianza kutengeneza na ratiba za mazoezi nayo mambo yanakuwa mengi, isipokuwa natamani nipungue na nitapungua inshallah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.